Tupigie darubini sekta ya afya ambapo madaktari katika kaunti ya Isiolo wametia sahihi mkataba wa kurejea kazini na serikali ya kaunti hiyo kwenye hatua ambayo imefikisha kikomo mgomo wa siku 80. Kwenye kikao na wanahabari mjini Isiolo kufuatia maafikiano hayo, mwenyekiti wa chama cha madaktari na wataalam wa meno katika eneo la Mashariki ya Juu, Daktari Kananu Kubai, alisema serikali ya kaunti ya Isiolo imewahakikishia kwamba malalamishi ya madaktari yatashughulikiwa. Miongoni mwa masuala hayo ni kupandishwa vyeo, kuajiriwa kwa madaktari zaidi, utekelezaji wa bima yao ya matibabu na kuwasilishwa kwa matozo ya kila mwezi kwa taasisi husika. Daktari Kubai aliwahimiza madaktari waliokuwa wamegoma kurejea kazini, akisema tayari madaktari 12 zaidi wameajiriwa katika juhudi za kuwapunguzia mzigo wanaohudumu kwa sasa, huku utaratibu wa upandishaji vyeo ukitarajiwa kuanza juma lijalo.
Issues we raised in our strike notice as KMPDU, and these issues range from the issue of promotion to the issue of salary delays, and then we go to the issue of the medical cover, short staffing.
We have undertaken to consider and implement the promotions within the next 1 month. These will be effected as we've discussed.
We have been using a lot of diplomatic channels to reach out to them through their union, and we are very happy that today we have agreed to agree and go back to serve our community, our society.